Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Chanjo nyingine ya Ebola yazinduliwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kupambana na mlipuko wa Ebola ambao ni wa pili kwa ukubwa duniani. Vikao vya wazi katika uchunguzi dhidi ya Rais Donald Trump kutaka kumfungulia mashtaka vyaendelea mjini Washington DC. Naam, ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu, mimi ni Kenneth Bwire. Rais Donald Trump amekuwa rais wa tatu wa Marekani kuchunguzwa katika vikao vya wazi katika uwezekano wa kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani. Wademokrati katika baraza la wawakilishi wamehoji mashahidi wawili muhimu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje katika vikao vya kwanza vya uchunguzi wa Trump kutumia madaraka vibaya kwa kumshindikiza Ukraine kutoa habari ambazo zingemsaidia kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Abdu Shakur Abud anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Catherine Gibson.
Kwa takriban siku nzima jana Jumatano, wanadiplomasia wawili William Taylor na George Kent walitoa ushahidi kwa mara ya kwanza hadharani juu ya tuhuma kwamba Rais Trump aliamrisha masuala ya kigeni kuelekea Ukraine iongozwe na wakili wake binafsi Rudy Giuliani ili kuendeleza maslahi yake binafsi. Balozi Taylor aliyekuwa huko Ukraine wakati huo alisema ilikuwa wakati wa kutatanisha.
Nilikuwa nimetatanishwa na mpangilio usio wa kawaida kupanga sera ya Marekani kuelekea Ukraine. Ilionekana kama kuna vyombo viwili vinavyotekeleza sera za Marekani, moja ya kawaida na nyingine isiyo ya kawaida kabisa.
Taylor na Kent, maafisa waandamizi wa wizara ya mambo ya nchi za nje waliohusika na Ukraine, waliwaambia wabunge wa baraza la wawakilishi kwamba Trump alijali zaidi namna ya Ukraine kumsaidia na uchunguzi wa mpinzani wake mkuu wa kisiasa Joe Biden na kijana wake kuliko kutoa msaada wa dola milioni 400 ulioidhinishwa na bunge kuisaidia Ukraine kijeshi. Spika wa baraza hilo Nancy Pelosi alisema baadaye kwamba anajivunia wa Democrats wenzake na kwamba anadhani kilichotendeka jana imepatia nguvu hoja yao ya kupata ukweli wa mambo kuhusiana na kesi hiyo. Rais Trump aliyekuwa anakutana na rais wa Uturuki Tayyip Erdogan katika ikulu alizungumza na waandishi wa habari baadaye na kutopatia umuhimu kufunguliwa kwa kesi hiyo.
There's nothing there. I see they're using lawyers that are television lawyers.
Hakukuwa na chochote kipya. Ninaona wanawatumia mawakili kuuliza maswali kama mawakili wa televisheni. Wanapoteza wakati.
Hapa rais alikuwa anataja jinsi wabunge wa vyama vyote viwili walivyowatumia mawakili wao kuuliza baadhi ya maswala mashahidi. Lakini kwa ujumla wa Republican walikuwa na hoja moja tu ya kumtetea Rais Trump, kama alivyoeleza mbunge Jim Jordan.
President Zelensky had to commit to an investigation of Biden's before the aid got released, and the aid got released and he didn't commit to an investigation.
Rais Zelensky hakuahidi kufanya uchunguzi dhidi ya Biden kabla ya msaada kutolewa, na msaada ulitolewa baadaye, na hakuahidi kufanya uchunguzi.
Sir, I was not wrong about what I told you, which is what I heard. That's all I've said. I've told you what I heard.
Kwa hivyo hakuna kosa lililotendeka.
And that's the point. What you heard did not happen.
Kulingana na uchunguzi wa maoni unaonyesha Wamarekani zaidi wanaunga mkono kufunguliwa mashtaka Rais Trump, jambo ambalo Wademokrats wana matumaini watapata ushindi hatimaye kutokana na vikao hivyo vya hadhara.
It didn't happen.
Kamati za upelelezi na sheria zimepanga kuwaita mashahidi 9 zaidi hadi mwisho wa wiki, na hapo tena baraza la wawakilishi linatarajia kupiga kura juu ya matokeo ya ushahidi kabla ya mwisho wa mwaka, hatua itakayopelekea kufunguliwa kesi ya Rais Trump katika baraza la Senate kuamua ikiwa aondolewe madarakani au la. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Maafisa wa afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameanza kutoa aina mpya ya chanjo dhidi ya Ebola kwa wakazi wa Goma, Kivu Kaskazini. Aina hiyo ya chanjo dhidi ya Ebola ambayo imetengenezwa na kampuni ya Ubelgiji ya Johnson and Johnson imefanyiwa vipimo vya kiafya na itatolewa kwa watu 50,000 katika mji wa Goma mpakani na Rwanda. Veronique Obaniaka anaongoza madaktari wanaotoa chanjo hiyo.
Le premier jour de l'essai clinique sur le vaccin Johnson & Johnson qui a été introduit au Congo cette semaine.
Hii ni siku ya kwanza ya kutoa chanjo ya majaribio iliyotengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson kwa ajili ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Donc nous avons effectué les premières injections de vaccin ce matin. Les patients qui ont été survivants d'Ebola, qui n'ont pas à se faire vacciner parce qu'a priori, ils ont déjà déclenché une réaction
Kwa wagonjwa waliopona Ebola hawahitaji chanjo hii kwa sababu wana kinga ya kutosha na hawawezi kuambukizwa tena.
Ebola imeambukiza zaidi ya watu 3,000 DRC na kuua karibu watu 2,200. Japo idadi ya maambukizi imeripotiwa kupungua tangu Juni mwaka huu. Chanjo mpya inalenga watu ambao wamekaribiana na wagonjwa wa Ebola, hasa katika sehemu ambazo ugonjwa huo haujaripotiwa kwa kiwango kikubwa, anavyoeleza Dr. Steve Ahuka kutoka Wizara ya Afya ya DRC.
Et nous sommes très contents que, à partir d'aujourd'hui, les activités de vaccination du deuxième vaccin puissent commencer
Tuna furaha kwamba kuanzia leo chanjo ya pili dhidi ya Ebola inaweza kuanza na hivyo kusaidia katika kupambana na Ebola.
à la riposte contre Ebola.
Zaidi ya watu 250,000 wamepokea chanjo dhidi ya Ebola nchini DRC tangu ugonjwa huo uliporipotiwa Agosti mwaka 2018. Tukisalia huko huko DRC ni kwamba watu wanne kutoka jamii ya Banyamulenge katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaripotiwa kuuawa na zaidi ya 400 kulazimika kutoroka makwao kufuatia mapigano ya kikabila. Mashambulizi yametokea katika milima ya Bijombo, Uvira. Idadi kubwa ya waliotoroka makwao ni akina mama, watoto na wazee. Wamekimbilia katika sehemu zilizo karibu na Burundi.
Twagize ikibazo, badutwikiye amazu,
Tulipata matatizo, walichoma nyumba zetu, walitupokonya vitu vyote, tulikimbia mikono mitupu. Hatuna nguo, waliua wanaume wanne, wanawake wanne ambao nilikuwa nao walitekwa nyara. Hadi sasa hawajauawa, lakini nina hofu watateswa.
Batunyaze inka, badutwikira amazu, baratwirukana twese turahunga, twashika mu muhana bakatwirukana, twashika mu wundi bakatwirukana, uko niko bagenda batunyaga n'ibintu dufite kugeza tugeze aha ku ndondo, n'ibindi twegera duta mu nzira.
Walitupokonya ng'ombe wetu, walichoma nyumba zetu, tulikimbilia kwa majirani wakatufukuza, tulikimbilia sehemu nyingine wakatufukuza, na hivyo ndivyo walipora vitu vyetu. Hadi sasa tumefika hapa, vitu vingine tulivitupa njiani.
Wanawashutumu wanamgambo wa Maimai kutoka makabila ya Wabembe na Wafuliro kwa kuwashambulia. Watu kutoka jamii ya Banyamulenge wamekuwa wakishambuliwa mara kadhaa mwaka huu katika maeneo ya Minembwe na Itombwe, Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Shirika la ndege la Afrika Kusini limefuta safari zake zilizopangwa Ijumaa na Jumamosi kwa kuhofia mgomo uliopangwa na idadi kubwa ya wafanyakazi wake, lakini lilisema Alhamisi lina mpango wa kuongeza mishahara ili kuepusha mgomo huo. Shirika hilo limekuwa likiendeshwa bila faida tangu mwaka 2011 na kutegemea serikali kuziba pengo lake la kifedha. Shirika hilo pia halina mtendaji mkuu wa kudumu kwa sasa na halijachapisha mapato yake ya mwaka kwa miaka miwili ya fedha iliyopita. Vyama vya wafanyakazi vinavyowakilisha watu wapatao 3,000 kati ya wafanyakazi 5,000 wa shirika hilo vilisema Jumatano vitafanya mgomo kupinga mishahara midogo na mpango wa kupunguza wafanyakazi 900. Seneta wa Bolivia Jeanine Anez aliyejitangaza kama rais wa muda wa nchi hiyo kufuatia kuondolewa kwa Rais Evo Morales ameunda baraza lake la mawaziri. Anez alifanya sherehe ya kuapisha baraza hilo Jumatano usiku katika makazi ya rais kwenye mji mkuu La Paz, wakati ambapo viongozi wapya wa kijeshi pia walichaguliwa. Anez alichukua uongozi wa muda Jumanne baada ya Morales kukimbilia Mexico baada ya utawala wake wa miaka 14 kumalizika kwa ghasia kubwa. Hata hivyo, machafuko mapya yalizuka katika mji mkuu wa Bolivia Jumatano kufuatia tangazo la Anez kama rais lililopingwa na wafuasi wa Morales. Mafuriko makubwa kupata kutokea katika mji wa Venice katika kipindi cha miaka 50 yamesababisha wasiwasi kuhusu maeneo ya kihistoria ya mji huo, huku viwango vya maji vikizidi kuongezeka. Maafisa wanakisia hasara ya mamilioni ya dola. Viwango vya maji vilifika mita 1.87 juu ya wastani wa usawa wa bahari Jumanne, kiwango cha pili kwa ukubwa tangu mafuriko ya mwaka 1966. Wimbi jingine la maji kujaa lilikuja Jumatano. Mtu mmoja ameripotiwa kufariki hadi sasa, na makaburi chini ya kanisa maarufu la Mtakatifu Mark pia yalijaa maji kwa mara ya pili katika historia. Maafisa wa Misri wanasema wezi waliokuwa wanajaribu kuvuta mafuta kutoka bomba la mafuta wamesababisha moto Jumatano ulioua watu 7. Maafisa wanasema watu wengine 16 walijeruhiwa katika moto huo uliotokea katika jimbo la Beheria kwenye Nile Delta. Gavana wa Beheria Hisham Amna amesema polisi wamemkamata mtu mmoja kwa mashaka ya kutaka kuiba mafuta katika bomba hilo ambalo linapeleka mafuta kutoka mji wa Alexandria kwenye bahari ya Mediterranean hadi mji mkuu wa Misri, Cairo.
Habari nyingine zimesomwa na Mwamoyo Hamza. Vyama vitano vya upinzani nchini Tanzania vimejiondoa katika uchaguzi wa serikali za mitaa wiki mbili kabla ya uchaguzi huo kufanyika. Vyama vya upinzani vinadai kwamba maandalizi ya uchaguzi huo yamegubika hujuma, huku serikali ikisisitiza kwamba uchaguzi utafanyika kama ilivyopangwa. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu anaripoti kamili.
Wagombea wote walio ambao wamepitishwa kugombea wote wajiondoe.
Vyama vya ACT Wazalendo, Chadema, CUF, NCCR Mageuzi na Chauma vimetangaza kujitoa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hata hivyo, serikali kupitia Waziri Selemani Jafo anayesimamia uchaguzi huo ameeleza kuwa uchaguzi utafanyika na wale walioenguliwa na rufaa zao kukubaliwa watashiriki licha ya vyama vyao kutangaza kujitoa. Nimezungumza na Dr. Benson Bana ambaye anapingana na hatua ya vyama vya upinzani kujitoa katika uchaguzi huo na kueleza kuwa huo ni mchezo wa kisiasa ambao unawanyima haki wanachama wao.
Lakini kutaka kupenyeza shinikizo kwa njia nyingine zile haikubaliki, na kama serikali imeishalegeza msimamo, hiyo ni kitendo kinachotosheleza kuonyesha nia nzuri ya serikali. Tusiharibu nia nzuri ya serikali ya kuweka haya yote pembeni makando kando na kuhakikisha kwamba watu wote walioteuliwa na vyama vyao wenye kukidhi sifa, hata kama wameharibu fomu, wamejaza vibaya, ndivyo sivyo, waruhusiwe kugombea nafasi hizo. Na hiyo ndio ilikuwa hoja ya msingi ya vyama vya siasa kutaka kujitoa kwenye uchaguzi, kwa sababu wagombea wao wameenguliwa. Sasa ni ruksa washiriki.
Charles Odero ni mwanaharakati wa masuala ya haki za binadamu na haki za raia kutoka asasi ya Silao. Yeye anaeleza kuwa mchakato mzima wa uchaguzi huu umegubikwa na dosari nyingi na kutaka kufanyike maridhiano kabla ya uchaguzi.
Ni wakati wa Rais Magufuli anapaswa akae na vyama vya siasa, akae na viongozi wa dini, akae na watu mashuhuri katika taifa hili ili kuponya nchi. Vinginevyo hii ni rasharasha tunayoiona.
Katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole ameeleza kuwa wao watashiriki uchaguzi na kujitoa kwa baadhi ya vyama vya upinzani ni njama za vyama hivyo kutaka kuutia doa uchaguzi huo.
Wenzetu wana maneno, sisi tuna vitendo. Kwa chama kitashiriki kwenye uchaguzi huu na tutapiga kampeni ya kistaarabu.
Serikali imetangaza tarehe 17 ya mwezi huu wa Novemba ndipo zitakapoanza kampeni kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na kama unavyoweza kuona nyuma yangu ni eneo hili la mtaa wa Lumumba kama ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa imepambwa na bendera kuashiria kuelekea kuanza kwa mchakato huo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Uwesu. Mfululizo wa mashambulizi ya roketi umefanyika kuelekea Israeli masaa machache baada ya kuripotiwa makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Shirika la habari la AP linaripoti kuona roketi 5 zikilipuliwa kutoka Gaza kuelekea Israeli masaa machache baada ya Israeli na wapiganaji wa Kiislamu wenye msimamo mkali kutangaza kufikia makubaliano ya kusitisha vita vikali mpakani ambavyo vimedumu miezi kadhaa. Kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Palestina kupitia kwa msemaji wake Musab al-Barim lilikuwa limetangaza makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Misri muda mfupi kabla ya roketi kadhaa kufyatuliwa. Israel haijasema lolote kuhusu mashambulizi hayo na haijabainika wazi kuhusu hatua itakayochukuliwa kuhusu mkataba uliosainiwa. Siku mbili za mapigano katika ukanda wa Gaza zimesababisha vifo vya Wapalestina 34. Kati ya waliouawa ni wanawake watatu, watoto 8 na wapiganaji 18. Mapigano yaliongezeka Jumanne baada ya Israeli kuua kamanda wa ngazi ya juu wa kundi la wapiganaji linaloungwa mkono na Iran aliyeripotiwa kuongoza mashambulizi ya roketi na ambaye Israeli nadai ilikuwa inapanga mashambulizi ya mpakani. Kwa miaka mingi Israeli na Palestina zimekuwa zikipigania makazi ya ukanda wa Gaza. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Nachukua mapumziko ya muda mfupi na rejea na sehemu ya pili.
Unatazama Duniani Leo, maandalizi ya Sauti Amerika VOA. Karibu katika sehemu ya pili. Jina langu ni Kenneth Bwire. Mamlaka ya elimu Hong Kong imetangaza kwamba shule zote za msingi na sekondari zitafungwa kufuatia maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali. Chuo kikuu kimoja kimefungwa kutokana na maandamano hayo. Wanafunzi wamekuwa wakiandamana mjini humo wakifunga njia na kuwazuia polisi kuingia katika vyuo vikuu kufanya msako.
因为这个情况就是可能，因 为我 们学那 个课都改成网 上授课，所以我们觉得可能回大陆比较安全一点。
Kwa sababu ya hali hii tumebadilisha masomo na kukumbatia mfumo wa kusoma kupitia kwa mtandao. Tunadhani China bara ipo salama.
因为这个情况。
It was surreal. Like, look at my surroundings.
Hali si nzuri, mazingira yetu ni mabaya.
I just, like, 4 days ago, I walked down here to a supermarket, and right now it's a battlefield.
Siku chache zilizopita ilikuwa rahisi kutembea barabarani na kwenda madukani. Kwa sasa sehemu hii imekuwa ya vita.
It's crazy.
Maandamano ya Hong Kong yalianza kupinga mswada uliowasilishwa bungeni kupinga pendekezo la kuwapeleka China bara wahalifu waliokamatwa Hong Kong. Licha ya mswada huo kufutiliwa mbali, maandamano yameendelea yakitaka mabadiliko kamili ya utawala na kuheshimiwa kwa haki za kibinadamu. Jumatatu, kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam aliambia waandamanaji kwamba fikra zao ni sawa na ndoto kwamba serikali ya Hong Kong itatekeleza matakwa yao ya kisiasa. Miaka 25 iliyopita, wanawake nchini Marekani walikuwa hawaruhusiwi kuendesha ndege za kivita kwenye mapambano wala vifaru. Lakini licha ya changamoto za kitamaduni na maumbile ya mwili, wanawake sasa wanasajiliwa katika jeshi. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Lulia Lomalenko alikutana na mmoja wa wanawake waliofanikiwa kutimiza ndoto yao ya kujiunga na jeshi la Marekani wakati wa vita vya pili vya dunia. Ripoti yake inasomwa na Hadija Riami.
Libby Haynes ana umri wa miaka 92. Urushaji ndege ulikuwa ni utashi wake mkubwa kwa zaidi ya miaka 75. Wakati mama yake alipompa $10 kama zawadi ya sikukuu yake ya kuzaliwa alipotimiza miaka 17, Haynes alifahamu nini cha kufanya.
And had a flying lesson.
Nilipata mafunzo ya kurusha ndege. Nilitumia $6 kukodisha Piper Cub kwa saa moja na $3 kwa ajili ya mwalimu kunifundisha kwa saa moja na $1 iliyobaki kwa ajili ya kuingizwa masomo yangu katika kitabu maalum, yani logbook.
Mwaka 1945 wakati Libby alipokuwa kijana tayari alishamaliza mafunzo ya Civil Air Cadet Program na pia alikuwa muuguzi, lakini baada ya vita vya pili vya dunia aliamua kurejea angani.
Then I just had a very, very strong.
Nilikuwa nina hamu kubwa sana, ni jina tu linaweza kuliweka, ikimaanisha kuwa mimi nilitaka kujiunga na jeshi la anga. Sifahamu iwapo unaweza ni mwongozo wa kihisia au kitu gani, lakini yalikuwa ni maamuzi yangu mazuri ambayo sijawahi kuyafanya maishani.
Jeshi la Marekani halijawahi kuandikisha wanawake kuwa katika jeshi ambalo litaingia katika mapambano mpaka mwaka 1972. Lakini kabla ya hapo Haynes alikuwa tu karani wa kawaida. Wakati huo alikuwa akirusha ndege kupitia Civil Air Patrol na hatimaye alifanikiwa kununua ndege yake ndogo ambayo aliitumia kwenda nayo nyumbani kwake mwishoni mwa wiki.
And I still had a student license when I bought
Bado nilikuwa na leseni ya mwanafunzi niliponunua ndege aina ya PG-23 surplus kwa $500 ambazo zilikuwa mshahara wa miezi miwili.
PG-23 surplus for $500, which was 2 months, $100, which was 2 months' salary.
Lakini alipopata ujauzito, mmoja wa wenzake aliripoti kwa maafisa waandamizi, Haynes akatolewa katika jeshi. Lakini halikuwa ni jambo binafsi, anaelezea Marila Cushman kutoka kitengo cha wanawake katika jeshi la Marekani kwa ajili ya kumbukumbu ya Marekani.
There was a time where
Kulikuwa na wakati kama una watoto, ukiwa mjamzito na iwe umeolewa au lazima utoke katika jeshi.
if you had children, if you became pregnant, whether you were married or not, you had to get out of the military.
Cushman alijiunga na jeshi katika miaka ya 70, lakini pia alishindwa kile ambacho alikuwa akitaka akifanye. Katikati ya miaka ya 70, kanuni zilibadilika na wanawake waliruhusiwa kuendesha ndege za kijeshi, lakini si kwenye mapambano. Baada ya vita vya Ghuba mwaka 1990 na 1991, kanuni hizo ziliondolewa. Cushman anaamini kuwa jeshi la Marekani lilibaini kuwa wanawake nao wanahitajika.
Particularly during the global war on terror, we started bringing women, attaching them to infantry units and special forces units, because as these units went into, who were in Afghanistan and Iraq because of the cultural issues, it just became clear that we couldn't.
Hasa wakati wa vita vya ugaidi, tulianza kuwaingiza wanawake na kuwaweka katika vikosi vya jeshi vya ardhini na majeshi maalum, kwa sababu vikosi hivi vilikwenda Afghanistan na Iraq. Kwa sababu ya masuala ya kitamaduni, ilikuwa dhahiri kwamba hakuna mafanikio bila wanawake kushiriki katika nyanja zote.
Hivi leo wanawake katika jeshi la Marekani ni asilimia 14 ya waajiriwa, lakini ilichukua miaka kadhaa ya mapambano kufika hapo.
Wanawake wote wanasema wana furaha kuona nafasi ya wanawake katika jeshi la Marekani ambayo wanaifurahia hivi leo. Ingawaje Haynes anakiri hajawahi kwa kweli kuangalia viwango vilivyowekwa kwa undani sana. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mazoezi ya mwili maarufu kama yoga yanaripotiwa kuwasaidia wanajeshi wa Sierra Leone kukabiliana na msongo wa mawazo wa muda mrefu kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miongo kadhaa nchini humo miaka ya 90, pamoja na vifo vilivyotokea kufuatia mlipuko wa Ebola mwaka 2014. Mpango wa yoga Sierra Leone umeanzishwa baada ya utafiti wa jeshi la Marekani unaoeleza kwamba yoga inaweza kusaidia kukabiliana na msongo wa mawazo.
Mmoja wa wanajeshi wanaoshiriki kwenye mradi huo wa mazoezi ya yoga, Koplo Michael Karbo, amesema mawazo machungu aliyopitia akiwa mtoto mwanajeshi yasingeweza kumtoka akilini hadi alipojiunga na yoga. Akiwa na umri wa miaka 12, Karbo alitekwa nyara na waasi na kulazimishwa kuwa mpiganaji katika vita vilivyoua karibu watu 50,000 na kuwaacha wengi na majeraha mabaya kati ya mwaka 1991 na mwaka 2002 huko nchini Sierra Leone.
So the rebel them dey, rebel them kill mama, they kill papa from the years of 12 years.
Kulikuwa wavulana waliowaua wazazi wao kabla ya kutimia umri wa miaka 12.
Well, from there now, I left the rebel and take me.
Huu ndio umri ambao walinichukua na nilikuwa nao hadi nilipokuwa mtu mzima.
I don't dey on rebel until I don't big, I don't get anyone will get me, give me encouragement, make me life go come to normal again.
Sikuwa na mtu yeyote wa kunisaidia kurejesha maisha yangu ya kawaida.
Nobody. See, affect me, I still dey go on trauma, kill innocent people them.
Niliendelea kuishi maisha yaliyojaa msongo wa mawazo huku nikiua watu ambao hawakuwa na hatia.
Baada ya vita, Karbo alijiunga na jeshi la taifa na kuanza mafunzo ya masumbwi. Hata hivyo, mawazo kuhusu yale yaliyofanyika wakati wa vita hayakumtoka akilini kirahisi. Kwa sasa Karbo anatoa mafunzo ya yoga kila wiki katika makao makuu ya jeshi mjini Freetown kwa wanajeshi wanawake na wanaume takriban 100. Mafunzo hayo yalipendekezwa kwanza na Sergeant Felixson Musa kwa wakubwa wake wa jeshi mwishoni mwa mwaka 2014. Anasema ilikuwa vigumu sana kukubaliwa katika siku za mwanzo kwa sababu watu wengi Sierra Leone hawakuwa na ufahamu kuhusu yoga. Jeshi la Sierra Leone lilianza kukubali yoga baada ya utafiti wa jeshi la Marekani kugundua kwamba yoga inaweza kuwasaidia watu walio na msongo wa mawazo.
People that with trauma, with Ebola affected, Ebola, by doing yoga, I think you don't always think about what has passed.
Yoga inasaidia watu wenye msongo wa mawazo, kwa mfano walioathirika na mlipuko wa Ebola. Kwa kufanya yoga unasahau kwa muda baadhi ya mambo yanayokusababishia msongo wa mawazo.
You think about the present moment. That is what always I tell them.
Huwa naambia watu ninaowafunza kusahau yaliyopita hata kama wameteseka kwa muda mrefu na kufikiria yanayoendelea kwa sasa.
Forget about what has gone. Yeah, I know you have suffered a lot, quite a long time, but
Tamba Fayia naye alikuwa mwanajeshi mtoto, alikuwa mwalimu wa Musa. Yeye alikuwa mwalimu wa kwanza wa yoga nchini Sierra Leone mwaka 2012 baada ya kupokea mafunzo katika kundi lililoitwa Nguvu za Yoga. Fayia na kundi hilo walikuwa wakitoa mafunzo ya yoga bila malipo kwa wakazi kwenye barabara na mitaa ya Freetown pamoja na vijijini huko Sierra Leone. Wanasema kuna mabadiliko muhimu katika afya ya akili ya wanafunzi wao. Musa anataka wanajeshi Sierra Leone kuweka akili yao kwa yoga wakati wa mazoezi ili kuwasaidia kuondokana na msongo wa mawazo. Wanajeshi walikuwa katika mstari wa mbele kupambana na mlipuko wa Ebola kwa kuwadhibiti watu waliodhaniwa kuambukizwa Ebola katika jamii katika juhudi za kuzuia ugonjwa huo kusambaa. Wanajeshi pia walitoa ulinzi katika vituo vya kutoa tiba ya Ebola na kuwalinda wahudumu wa afya walipokuwa wakisafirisha miili ya watu waliokufa kutoka nyumbani kwao, na hivyo walishuhudia mambo ya kutisha. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Hii ni Duniani Leo. Tuangazie sasa usanii na wasanii ni sehemu ya burudani. Msanii wa Bongo Flava ama Bongo Flava kutoka Tanzania, Ibrahim Musa maarufu kama Roma Mkatoliki, anasema kazi ya mziki hii leo sio rahisi ilivyokuwa awali, Wafuasi wakiwa na matarajio tofauti, huku msimamizi wa sanaa akiwa na masharti tofauti na hivyo kuhitaji msanii kuwa mbunifu zaidi. Sunday Shomari amezungumza na Roma Mkatoliki katika studio zetu za Sauti America hapa Washington DC, na haya hapa mahojiano yao.
Roma, unafahamika kwa maneno unapotoa nyimbo zako, unapoandika nyimbo zako, na mara nyingi umekuwa ukisema kwamba ukiandika nyimbo wakati mwingine vitu vinatokea. Hebu nieleze hii inatokea vipi, na unapofanya vitu vyako unakuwa unaangalia nini hasa? Unajua kinakuja au inakuwaje au inakutokea vipi hasa mara nyingi kwenye nyimbo zako?
Ya, inatokea si plani na sio vyote, lakini ni unajua baadaye ndo nakuja kuona, sababu mimi naandika tu kama napenda kusema mziki sio kazi ya kubeba zege, yani utumii nguvu, mziki ni kazi ya hisia, na meni kama hauna hisia hauwezi kufanya mziki, paka feeling zije. So ideas za nyimbo zangu na maneno nazipata nikiwa sehemu tofauti,
Wewe ni msanii ambaye ulitokea kutekwa, kitu ambacho ni kigumu na umekipitia. Kwa pengine labda kutokana na yale uliyoyapitia wakati ule, najua umekushazungumza sana kwenye vyombo vya habari, lakini kitu gani ambacho umefikiri kilisababisha wewe kufika pale ulipofika na yale kukuta?
au Mungu atakuwa na sababu na mimi. Mimi niliwapitia na najua mimi mwenyewe, yani mpaka leo nikisema niko hai, ya kuna kitu unajua tu kabisa Mungu anaweza amekupitisha hizo sehemu kwa sababu kuna kitu anataka pengine ujifunze, kuna ujumbe anataka akupe, lakini pia ana sababu zake. Siwezi jua kesho yangu itakuwaje.
Uliweza kufahamu kitu gani ambacho watekaji wako walikuwa wanataka?
Mimi story yangu najua kila kitu. Mara nyingi najua kila kitu na niliwahi kuongea, lakini ndo wakati mwingine unachagua jukwaa la kuongea, lakini sio ile kama mimi sifahamu, vipo ambavyo sivifahamu, lakini vingi najua kabisa nilichukuliwaje, nilipelekwaje na kitu gani ambacho walikuwa pengine wanataka kutoka kwangu mimi.
Na kuna sheria ya mitandao sasa hivi Tanzania ambayo inawafanya wasanii mara nyingi tunaona kamatwa na wengine wameshakamatwa mara chungu mzima, wewe mwenyewe umeshafungiwa. Sheria hii inaathiri vipi kazi yenu za kisanii hasa kwenye sanaa na utungaji?
Inatuathiri big time kwa sababu ukifungia kazi yangu mimi au ukinipangia mimi Sunday nikikuletea nyimbo yangu wewe, obvious utaniambia huu mstari wa tatu sio mzuri utoe, huu mwingine sio mzuri. Na kuanzia hapo si nyimbo zetu nyingi mimi na mwenzangu Stamina kama Rostam tumekuwa tukiziedit paka, yani kila nyimbo tuliotoa sisi ina version, tunatoa version ya 6. Na sio kama tunaogopa, lakini ni kwamba haitapata platform. Kwa kweli ni changamoto, ila tunajaribu kuwaweka sawa watu wa BASATA waelewe kwamba this is sanaa.
Kuna jambo ambalo pengine unalifanya ambalo wasanii wenzako wanakuwa wakifanya au unapanga kufanya ukiwa hapa?
Ya big time, thanks God, nakutana na wasanii wengi ambao wa nyumbani, lakini wanafanya shughuli zao hapa, na wengineo nakutana na some promoters na producers. Tuna link pamoja na I'm sure tutafanya kitu kizuri. Sitaki iwe safari yangu ambayo sijanufaika na kitu kama hicho.
Sunday Shomari katika mahojiano na msanii wa Bongo Flava Roma Mkatoliki. Mtazamaji, asante sana kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Nakomea hapo kwa leo. Uwe na usiku mwema, usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.